Are only three things, only three things that can make us sit on the table to discuss with this government.
Yes. Exactly.
Thing one, they do not have to amend this thing. Let them scrap it off. Thing
Mimi ndio rais wa Kenya, na kama mnataka kuendelea mtajua hamjui. Yes, enough is enough. Haiwezekani tena, haitawezekana tena. And I want to tell them, wasione ya kwamba tumesema tuongee, wanaona ya kwamba ati watatuletea mchezo. Mchezo hatutaki.
Karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto hatimaye amekubali kufanya mkutano na vijana wa Generation Z pale kwenye mtandao wa kijamii wa X pale kwenye Space siku ya kesho, ambapo William Samoei Ruto atakuwa anasikiza yale matakwa ya vijana ama yale mashida ambayo vijana wanayapitia, na ni mkutano ambao utakuwa unahudhuriwa pia na baadhi ya viongozi wakubwa ndani ya serikali ikiwemo wabunge, mawaziri na viongozi wengine tofauti. Mtazamaji wangu, wamealikwa wote pamoja na vijana wa Generation Z waweze kujiunga na William Samoei Ruto siku ya kesho kuanzia saa 8 mpaka mwendo wa saa 11. Watakuwa wanazungumza na William Samoei Ruto kwa sababu mtazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa akifanya juhudi juu chini hakikisha kwamba amekutana na viongozi wa Generation Z, lakini hiyo imeweza kushindikana kwa sababu mtazamaji wangu, Generation Z hawana viongozi. Hawa vijana hakuna mahali ambapo mtazamaji wangu tunaweza sema wanaendaga kufanya mkutano. Hakuna. Na sasa hilo jambo limemshangaza sana William Samoei Ruto kwa sababu ule umoja ambao ulishuhudiwa wakati wa yale maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 ni maandamano ambayo mtazamaji wangu yalikuwa yamepangika vizuri. Na William Samoei Ruto amekuwa akitafuta wale viongozi lakini wamekosekana kabisa. Kuna kundi la vijana ambalo waliweza kujitokeza wakaenda hadi State House wakakutana na William Samoei Ruto, lakini mtazamaji wangu hao vijana hakuna mtu aliwachagua kwa sababu Generation Z, kitu cha kwanza mtazamaji wangu, hawana viongozi. Wao tu ni wao peke yao. Wakiamua kufanya jambo wanajitokeza kama Wakenya. Yaani hawana viongozi ambao ati wanaweza kuwasikiza. Sauti ni moja na ni ya Generation Z kwa jumla. Kama wako 50 million wako kimoja, kama wako 30 million ni hao hao Generation Z, sauti ni moja. Yaani hawana viongozi. Na sasa William Samoei Ruto ameona mahali popote tu ambapo anaweza kupatana na vijana ni pale kwenye mtandao wa X, pale kwenye Space. Ndio mahali tu anaweza kukutana na vijana na waweze kuzungumza. Lakini baadhi ya viongozi mtazamaji wangu wako na maoni tofauti kuhusiana na huu mkutano wa kesho wa William Samoei Ruto, akisema ya kwamba akitaka kufanya mkutano na Generation Z, mtazamaji wangu, haende pale kwenye TikTok kwa sababu pale atakutana na hawa Generation Z face to face, wamuone na yeye hawaone. Kwa sababu pale kwenye X ambayo ilikuwa inaitwa Twitter hapo awali, pale tu ni ile voice, ni sauti tu itasikika, lakini hakuna ile picha ya William Samoei Ruto ama wale Gen Z ambao atakuwa anazungumza nao. Kwa hivyo hata William Samoei Ruto itakuwa ni vigumu kujua anazungumza na wale vijana wa Generation Z ama ni vijana wengine tofauti. Lakini pale kwenye TikTok itakuwa ni rahisi ku-identify, yes, hawa ni vijana wa Generation Z na tunastahili tufanye hivi na hivi, ndiposa na wao wajisikie ni kama wako ndani ya hii serikali ama wanaongozwa na kiongozi ambaye anastahili. Na mtazamaji wangu pia Eric Omondi akiwa ndani ya mahojiano na runinga ya KTN usiku wa leo ameweza kusema kwamba vijana hawatafanya huo mkutano na William Samoei Ruto kwa sababu William Samoei Ruto must go, that is the only thing. Yani hawamtaki. Kwa hivyo hawako chini kukaa na yeye kuzungumza jambo lolote. Tunasubiria tuone vile itakuwa kesho, mtazamaji wangu, kama kweli vijana watajitokeza ndani ya ile space ambayo itakuwa imekuwa hosted na William Samoei Ruto ama wataboycott, kwa sababu Wakenya tayari wamechoka, hawataki William Samoei Ruto. Kila mahali ni hashtag Ruto must go, occupy everywhere, occupy State House, occupy parliament, reject finance bill, reject William Samoei Ruto. Yani William Samoei Ruto sasa hivi vijana wamefika ukingoni, wamechoshwa na promises za William Samoei Ruto. Enough is enough, and if you not step down at this moment, wamesema ya kwamba watangoja 2027. Haiko mbali, na watahakikisha kwamba hawamchagui tena kwa sababu hawako tayari tena kuongozwa na kiongozi kama William Samoei Ruto. Mahali ambapo wamewafikisha sasa hivi ni pabaya zaidi na hawawezi wakakubali tena wamchague kwa muhula mwingine. Mtazamaji wangu, nataka nikuwekee hii video kutoka kwa Eric Omondi na pia kutoka kwa mmoja wa maseneta hapa nchini Kenya akipeana mwelekeo mzuri vile ambavyo William Samoei Ruto anastahili kufanya ili kukutanisha hawa viongozi wa Gen Z ama hawa vijana wa Gen Z na vile ambavyo hataweza kuwasikiza. Lakini kabla sijakuelekeza moja kwa moja hadi kwenye hii video, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tunataka Ruto aondoke ofisini. Hiyo ndio hisia, maombi yetu. Chochote nachosemwa ni sawa, lakini tukiulizwa mnataka nini vijana, tutajibu na tushajibu na tutajibu wiki ijayo na mwezi ujayo.
Na mbona msikutane naye labda kwa huo mkutano wa kesho au mapendekezo
Ni mrongo na ametudanganya tangu enzi, na hiyo pia ni uongo.
Labda amepata funzo. Unaona ile watu wanasema you learn a lesson.
No, hatuwezi chukua chanzo hiyo.
Labda amepata funzo kutokana na yale ambayo
Tumefika mwisho, tuko ukuta. Hatuwezi amini rais wetu, hatutaki kumwamini, hatutaki kumsikia, hatutaki kumwongelesha, hatutaki kumuona.
Madam Speaker, we said we need to talk to Gen Z. And the reason why I've given that definition is because when the president is talking to Gen Z, he must make sure he's talking to Gen Z. And that's why I advise him to shy away from the X space on Twitter, Madam Speaker. And I will explain why. Because, Madam Speaker, when you go to X space, you only hear voices. You don't see anybody. We don't know who is in there, Madam Speaker. We might be speaking to those who are always been there, Madam Speaker, and not listen to the real Gen Z. And that's why I'm advising him, kindly go to TikTok if you want to talk to Gen Z. You will be able to see them. They'll see your face, you'll see their face, Madam Speaker. They will even tell you, this is not a Gen Z, this is a grown that man, Madam Speaker. Because if we go to X space, uko matusi mingi sana, and they do not come from Gen Z, because Gen Z, they are not afraid to be seen. That's why they came to the streets in broad daylight. They want to be seen. They want to be identified. They are fighting for their people. So I asked the president and the deputy president, go to TikTok, learn how to say tap, tap the screen, guys. Tap, tap. I want to talk to you. I want you to see me. I want us to talk to each other, Madam Speaker.
Mtazamaji, kama vile umeweza kusikia, hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa baadhi ya viongozi hapa nchini Kenya na pia kutoka kwa Eric Omondi ambaye amesema ya kwamba kesho Wakenya hawako tayari na hawatoingia ile space ili waweze kuzungumza na William Samoei Ruto kwa sababu wamechoka na vijana wamesukumwa kwa ukuta, sasa hawana lingine la kufanya ila tu kusema Ruto must go. Hebu tusubiri tuone vile ambavyo hali itakuwa kesho kuanzia mwendo wa saa 8 hadi mwendo wa saa 11. Kwa hivyo kama wewe ni kijana wa Generation Z, mtazamaji wangu, ni habari njema ya kwamba kesho William Samoei Ruto ameamua kujiunga nanyi pale kwenye X, pale kwenye mtandao wa X, kwenye space atakuwa anafanya mkutano na vijana wa Generation Z. Kwa hivyo kuanzia saa 8 amewaomba vijana wote waweze kuingia pale kwenye X waweze kuzungumza na aone vile ambavyo atawasikiza na ni lipi ambalo atalifanya baada ya ule mkutano. Mtazamaji wangu, nitakomea hapo kwa sasa na ninakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, na mtazamaji wangu usiende mbali, nitakuwa narudi na mengi zaidi ya kufahamisha muda ambao sio kuwa mrefu.